Yes, karibu sana tuzungumze soka. Niko na brother hapa Dominic Salamba, tunazungumza trending story. Young Africans bingwa, na huu ni msimu wa tano mfululizo tangu alipoanza kuchukua, lakini huu ni ubingwa wao mara 31 kama sikosei, 32 kumradhi, na kesho anategemea kufanya paredi la ubingwa ambao litaanzia pale Ilala Karume mpaka makao makuu pale Jangwani. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, tutadiscuss hapa, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Brother Dominic Salamba, habari?
Safi, tuanze kwako.
Mimi niko shwari kabisa bwana. Hatimaye mwisho wa siku tumeongea mambo mengi sana kuhusu performance ya Young Africans, lakini ndio bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Hii inaonyesha tafsiri gani kwa wao mara tano mfululizo katika misimu ya hivi karibuni?
Na nafikiri kubwa ni tafsiri ya kwamba imekuwa ni timu ambayo tunasema inamiliki au ina dominate ushindani wa mpira wa Tanzania. Kwa maana kwamba ukiangalia katika siku za karibuni wameweza kuwa wanachukua makombe yote ya ndani, lakini pia ukiangalia ni ubingwa wao wa 32 na timu inayofuata imechukua mara 22. Kwa hiyo kuna utofauti ya mataji 10, umri wa miaka 10. Kwa hiyo timu ambayo inaweza ikawa ina interval hiyo, maana yake katika ushindani wa ndani hawana timu ambayo inawakaribia. Wapo kwenye daraja la peke yao, wamekuwa wakifanya kile ambacho wanachokitaka. Ndio maana kuna wakati mwingine utaona wanachukua ubingwa wakiwa bora, lakini pia hata wasipokuwa bora bado wanaweza kuchukua bingwa. Maana yake ushindani uliopo ndani kwa upande wa Yanga haukidhi ukafanya wao pengine waingie kwenye mtifuano na timu nyingine. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwamba wao mpaka saizi ndio timu pekee ambayo inaweza ikafanya lolote katika soka la ndani. Wakati mwingine haihitaji iwe na wachezaji wazuri sana, haihitaji iwe na fomu nzuri sana, haihitaji iwe na kocha mzuri sana, lakini still wanaweza wakawania kuchukua ubingwa. Na kama utakumbuka hata kipindi ambacho walikuwa wana struggle ambacho walichukua Simba miaka 4 mfululizo, unaweza kuona walikuwa na timu ya namna gani, lakini hakuna msimu hata mmoja ambao walishika nafasi ya tatu. Yaani ukiwa katika unga vile wana bakuli, lakini still kwenye kila msimu walikuwa wanamaliza nyuma nani ya Simba. Kwa maana yake tatu. Kwa maana yake ni timu ambayo ukiangalia inaweza kucheza mechi za ndani na inajua namna kupata matokeo hasa katika ligi ya Tanzania.
Kwa tafsiri rahisi tunaweza kusema Yanga ndio dira ya soka la Tanzania.
Of course nimezungumza hilo, ndio. Yaani unapozungumzia mpira wa Tanzania utaizungumzia Yanga. Kwa sababu factors zote ziko wazi. Kwa hiyo wao ndio wenye wanaotoa mwelekeo. Lakini pia hata ukiangalia hata kwa maana ya ushawishi, hata ukiangalia hata kwa maana ya brand, hata kwa maana ya kibiashara, most of the stories ambazo zinakuwa ziko covered ni stories za Yanga. Yani sio tu nyinyi Mtita, yoyote yule. Ili story iweze kwenda mjini lazima ihusiane na klabu ya nani? Klabu ya Yanga. Ndio timu ambayo ina mashabiki wengi, ndio timu ambayo inafuatiliwa kuliko timu nyingine yoyote, ndio timu pekee ambayo yenye mvuto katika soka la Tanzania kwa kipindi hiki ni Yanga Afrika.
Bado tunaweza kuwa na tafsiri sahihi kwamba msimu huu Young Africans kuna kitu tuseme kimepungua kwa sababu hawajatetea makombe yao yote. Wamechukua ligi kuu, wamechukua na ngao ya jamii.
Ni kweli kuna kitu kimepungua, ubora wao umeshuka. Nacho kama ubora wao umeshuka isipokuwa tu kwa sababu walikuwa wana daraja la juu, kwa hiyo haijaweza kuwaathiri. Timu yao imekuwa ni finyu kwanza, ukiangalia wana kikosi kipana, timu ni finyu, lakini changamoto zilianzia kuanzia kwenye usajili, aina ya mwalimu ambao walikuwa naye. Kwa hiyo ni msimu ambao wamepambana sana. Kwa hiyo wamechukua taji si kwa sababu walikuwa bora sana, ni kwa sababu kuna timu ambayo walitengeneza miaka 4 iliyopita ndio imewafanya waweze kuchukua ubingwa. Leo ukiangalia hata katika ubingwa huu ambao wameweza kuchukua, sehemu kubwa ya nyota ambao wamefanya vizuri ni wale ambao walikuwepo na sio wapya wengi ambao kimsingi wengine wake waliweza kuondoka. Kwa maana yake hapa walikuwa wanafikia kwenye level yao ya juu kabisa ya ushindani wa kikosi ambacho walikuwa nacho. Kwa hiyo itawalazimu waweze kuanza upya. Kwa hiyo msimu unaokuja Yanga anakwenda kuanza upya.
Yanga anabeba ubingwa, lakini bila shaka mkeka wa bodi ya ligi utapotoka, Young Africans atachezea faini tena. Tunakumbuka alishapigwa faini ya milioni 30 kilichotokea kwenye dabi ya Kariakoo kule Mbweni. Kimejirudia tena kile, pengine vilabu kupigwa faini kama hizi hazisaidii.
Mimi nilikuwa na mtazamo tofauti, na hata kipindi kile nilizungumza sana tu, nilisema kwamba issue tusiishie tu kuangalia fine, twende tuangalie kwa nini timu zinapigwa fine. Kwa kama kuna sababu zinapelekea timu zipigwe fine, mamlaka zishughulikie hizo changamoto ili timu zisipigwe fine. Nikueleze kitu kimoja. Kuna timu ambayo inaweza ikakubali kukaa nje ya chumba ipigwe milioni 30 ikiwa hakuna changamoto yoyote?
Haiwezekani.
Manake sasa ukiona kwamba mpaka timu inafikia tu na riski kwamba wanaweza kufanya wana ignore kitu kimoja au wanafuagona kwenda sehemu nyingine, Maana yake wameona kwamba kuna changamoto, ndio mpaka wanaamua kutoka na kwenda kukaa nje. Kwa hiyo hii ni alati kwa upande wa wasimamizi mamlaka za mpira kuhakikisha kwamba wafanye uchunguzi. Yaani siwe tu unajisikia tu raha leo milioni 5, milioni 10, milioni 2, leo fungia huyu, haisaidii. Kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira, wakae chini watafute sababu za msingi kwamba kwa nini timu zitakuwa zinafanya hivi, kwa nini waamuzi wanafanya makosa haya, then watafute solution ili kuweza kuondoa hizo changamoto. Ndio njia pekee ambacho kitafanya mpira wetu uweze kuwa bora na si kutumia faini. Kwa nini watu wanalalamika? Kuna kitu ambacho kinaonekana. Kwa nini ifikia hatua timu haziamini viwanja, wakati viwanja ukiviangalia vina meneja wa uwanja, vina wasimamizi, vina match commissioner, shida iko wapi? Si kama unanielewa? Maana yake sasa ukiwa wise enough utakwenda mbali, utaangalia na utatafuta majibu ambayo kesho na kesho kutwa utakuwa umeweza kusaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba sioni kama ni issue ya fine ni dira. Naona tu mpira wetu ukiwa umeendelea kuchafuka wakati fulani na kuweza kwenda kuharibu image ambayo kimsingi imetengenezwa kwa muda mrefu.
Simba pengine nini ambacho kifanyike? Nimeona baadhi ya mashabiki bado wakiwa wanapinga ubingwa wa Young Africans wao kuelekea msimu unaofuata.
Wametengenezwa, yaani mashabiki wa Simba wamekubali yaani wanakubali kuimbishwa, wanakubali kuchezeshwa kwata, yaani na nyimbo mbalimbali. Ni watu ambao mpaka sasa hawajui nini ambacho wanachokisimamia. Yaani ukikutana nao wana excuse nyingi sana. Hiki nilizungumza muda mrefu sana, nikasema Simba wana shift burden na wana excuse nyingi. Kwa hiyo wenyewe kwenye kila wanakofeli hawataki kujiangalia kwenye kioo, wanaangalia tumefeli kwa sababu tumefelishwa. Sasa ukishakuwa na hiyo mentality, ni kama mtu ambaye anakaa mtaani hapa anaamini kulogwa. Usionaga zile, hata akipata mafua tu amelogwa. Akiona kama siku kile kitambaa kimekaa pale nimelogwa. Akiona siku kuku ampita mlango wake nimelogwa. Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa unaishi kwa hofu wakati wote kwa sababu tayari akili yako imepeleka kwamba mimi nalogwa. Kwa hiyo wao wametengenezewa hiyo hofu na ile inawasaidia, kuna watu inawasaidia. Yaani hivi unaona kwamba wasiwasi Yanga ana timu wamebebwa. Kuna watu wanakuwa hawapati pressure. Wanasema kwamba timu yao haiko vizuri, nguvu yao ya usajili imeshuka kwa siku za karibuni. Kwa hiyo itakiwa waangalie wenzetu wanatuzidia wapi. Kila siku utakao unaongea ni kuuza leo hii Simba wana Max utaniambia hawana. Wana Duke Abuya utaniambia hawana. Wana Diarra utaniambia hawana. Wana Meduseni utaniambia hawana. Wana Pacome utaniambia hawana. Wana Dube utaniambia hawana. Sasa wana Okelo hawana. Sasa unachoje ubingwa? Si unanielewa sijui. Sasa unawezaje kuja kuipiku Yanga? Yaani hata leo unaambiwa chukua Simba na Yanga wachanganye, haya andaa timu moja. 80% watakuwa wachezaji wa Yanga. Si kama unaona ninachokizungumza. Kwa hiyo itakiwa wao waende waangalie kiukweli. Yaani unapofeli usitafute tu excuse na kutaka kujipoza. Na hiko ndio kitawafanya washinde kukua, kwa sababu badala ya msimu kuisha waanze kufanya ile tunasema ile critical analysis na evaluation ya mapungufu yao, wao wataamini kwamba sisi tuko vizuri sana, hatuna shida yoyote, tulionewa. Msimu ujao tutaonewa, mnabakia pale pale. Kwa hiyo mimi nikiona nalalamika, naona tu kwamba ni mwendelezo wa kuendelea kufeli. Ndio maana wanasema leo mara waamuzi, mara sijui uwanja, leo wanaanza mara Pemba gombani. Hii ya Pemba washaanza kuizungumza tayari. Unaona eh? Kwa hiyo ikitokea wamefungwa, si unaona? Tulizungumza sisi mbali. Sasa ni vitu ambavyo kimsingi mimi sivioni. Kama wangepata ratiba ambayo waliipata Yanga ya mwishoni hapo, wangecheza mpira kweli? Kwanza sidhani kama wangecheza. Yaani mtu anatoka Arusha anakuja Dar anakwenda Mwanza, afu angalia zile mechi tatu zile. Una Azam, Azam, TRA, JKT. Kila baada ya siku tatu uliona Yanga analalamika. Yanga amenyimwa goli dhidi ya TRA ile la Mwanengo. Uliona wanapiga ma press conference? Hakuna. Kwa hiyo ni namna ambavyo wameamua kujitengenezea utaratibu wa kulalamika tu. Mara tulikuwa tunaonewa na Yanga, waamuzi wakaja nje, wakaja waamuzi kutoka nje, wakafungwa 2-2 pale. Clear kabisa. Si unakumbuka? Yanga ametoka maamuzi Kenya, wamekuja umesikia wanalalamika. Kwa hiyo solution sio kuwatengenezea watu mazingira ya kwamba wanaonewa. Solution tafuta majawabu ya majibu ambayo, yani ya maswali ambayo yanatakiwa upate majibu yake. Ndio jambo la msingi.
Lakini msimu huu sijaona akilalamikia viongozi.
Viongozi?
Misimu iliyopita tulikuwa tunaona akilalamikia viongozi wao.
Sasa ndio wameingizwa huku. Kwani hiyo nani ya mambo ya kwamba sisi tunaonewa ni nani? Sisi walianza viongozi wao. Wewe ulikuwa usikilize kauli.
Hizo.
Zile kauli zile zilikuwa ni kuandaa. Yaani washakuwa hapa ubingwa hapa hakuna. Sio unanielewa? Yaani hapa ubingwa hapa sasa tupati. Sasa kama ubingwa upatikane hapa, hawa watu watarudi kwetu. Sasa tuanze kuwaaminisha kama kwa timu zitabebwa. Hivi nikuulize wewe sasa hizi, tukichukua mikanda ya Simba na Yanga, nani ambaye amebebwa sana? In fair comments, chukua mikanda zote za Simba ziweke pale, chukua Yanga weka pale. Nani ambaye amenufaika sana waamuzi? Ni Simba amenufaika sana waamuzi. Yanga amenufaika na amenufaika, wote wamenufaika. Lakini kama utaamua kupiga, utaamua kufanya asilimia, wao ndio wamenufaika zaidi.
Tuje kwenye ratiba ambapo ilikuwa inapangwa. Wao ndio walipumzika, sasa wanataka wafanyiwe nini? Wanataka wapewe kombe? Kwa sababu kwa mtu yote ambaye anajua kwamba wao ndio wanapata favor nyingi sana.
Pengine kuimarisha timu yao dirisha dogo, wana Simba wameridhika na hilo kwamba hatuna deni na viongozi wetu.
Sasa unaimarisha timu dirisha dogo kwenda kucheza na nani? Hiyo ni jambo la msingi. Ya leo unaweza ukasema Diarra ni kipa mzuri namba 1 Tanzania. Lakini je, ukimpeka na level ya Uingereza anaweza akacheza katika level ile? Maana yake yeye ni bora katika level yake, katika mashindano yake. Leo hii hata ukienda JKT Ruvu wana superstar wao pale. Lakini superstar wa JKT Ruvu wakati mwingine akienda Azam, anaweza hata kwenye benchi si asikae. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kila kilicho bora kina dominate maeneo yake husika. Wao walikuwa kwa muda mrefu hawana mchezaji kama Ansat Yaura, walikuwa hawana mtu kama Libasse Gueye, kwa muda mrefu hawakuwa na watu kama hao. Sasa hizo wamewapata, lakini hao wachezaji sio ambao wanaweza kupatia ubingwa. Ukipea kwenye timu kama ya Yanga ni wachezaji wa kawaida, si unanielewa sijui. Kwa hiyo wao kuwasifia ni sawa kwa sababu hawakuwa na hizo quality kwa muda mrefu. Wenzao walikuwa na kina Ziki, wakina Pacome, wakina Mayele. Kwa hiyo hizo level wenzao wameshapita kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuwazungumzia wachezaji wao ni sahihi, lakini ukienda kitakwimu, dirisha dogo na dirisha kubwa mawili hayo ukiangalia, mzunguko wa kwanza Simba alifanya vizuri kwa mzunguko wa pili. Kama utaona kitakwimu, mzunguko wa kwanza nafikiri alipoteza alama 8 au 7, saizi nafikiri karibia alama 10. Kwa hiyo kama mzunguko wa kwanza na wa pili, wa pili ndio amechemsha kuliko mzunguko wa kwanza, kwa maana nini? Ya accumulation ya pointi. Ile ilikuwa ni alama 7 huku alama 10. Jumla alama 17 mpoteza. Kwa hiyo alama 10 zimpotezwa baada ya dirisha dogo. Kwa hiyo ukienda kitakwimu, timu ya pili imekuwa ni mbovu kwa timu ya kwanza in terms of number. Si unanielewa eh? Ambacho watu
Comment watabisha.
Wakaangalie. Mimi unajua huwaga nakuwa naongea kwa facts. Utanitukana kwa sababu tu unaamua kutukana. Simba ya msimu, ya dirisha dogo, ya dirisha kubwa ilikuwa ni bora kuliko ya dirisha dogo. Dirisha ile timu ya kwanza ilikusanya jumla alama, ililuza alama 7. Hii ya pili imeluza alama 10. Jumla alama 17. Kwa hiyo ukitaka kubishana na mimi kunitukana, lete takwimu, shuka hapo chini hapo kwa maana ya kwenye comments kwa upande wa Mtita, tuambie kama kinachokizungumza ni ukweli au si ukweli kwa maana ya facts. Yeah.
Lakini tukiangalia kwenye makaratasi unavyoona, wanaweza kwenda kupata ushindi dhidi ya Azam kule Gombani.
Nililizungumza na nazungumza tena. Azam kwa maana bora kwa sasa hivi ndio timu ambayo ina resource bora kuliko timu yoyote Tanzania. Yani kama una fair comments, kama kweli ingekuwa wanajitoa kwa sasa hivi kwa msimu huu ndio timu bora kuliko hata Yanga, kuliko hata Simba. Lakini kuna kitu anakikosa, ile motivations ya wao wenyewe na kiu ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo siku wakiamua kuwa serious kwa ligi yetu, kwa kipindi current, Yanga hawezi kumfunga Azam, Simba hawezi kumfunga Azam. Sio unanielewa ninachokizungumza? Yaani kwamba ndo tukauane, Simba ana timu ya kubatwa na Azam. Lakini kwa sababu Simba ana pushing factor nyingi za nje ya kiwanja, demand ya mashabiki, kombe, wakati mwingine inasaidia kwenda ku rise ile aggressiveness ya mchezaji, timu, na kujua kama wanapambana kupata matokeo. Kwa hiyo kitakacho hapa Simba matokeo ni jitihada na ukubwa wao. Iko ndio kiweza kupata matokeo, na wakati mwingine hata upande wa waamuzi unakuwa wako upande wao. Ndio maana favoritism nyingi zinakuwa ni kwa Yanga na kwa nani? Na kwa Simba, sio kwa Azam. Kutokana na ule ukubwa na pressure, sababu katika uwanja mzima ukiangalia kama ni uwanja una labda watu 30,000, maana yake watu 29,500 unakuta wote ni Simba. 500 ndio utagawana, wengine Yanga, wengine Azam. Sasa ile atmosphere na nini. Kwa hiyo ni timu ambayo ikipata matokeo watu wengi wanafurahi, ina watu wengi wanaitamani. Kwa hiyo kitakacho kwenda kumpa ubingwa sio ubora alionao dhidi ya Azam, lakini matamanio na nguvu alionao nje ya kiwanja ndio inaweza ikasaidia. Lakini when all factors remain constant, Simba ana timu ya kubatwa na Azam kwa sasa.
Nikushukuru sana kwa time yako brother Dominic.
Karibu tena.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo leo tumetamatisha. Tumezungumza mengi sana, tuweke comment yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV.
J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa. Karibu sana katika saluni zetu. Weekend ndio imeanza kwa wale wadada ambao wanapenda mionekano ya kisasa, mitindo trending ya nywele yote wanasuka pale. Lakini pia wale ambao wanapenda mionekano mizuri kwenye ngozi zao, basi katika saluni zetu za kiume tuna huduma mbalimbali za ngozi kama scrubs aina zote, facial, pedicure, lakini wanaopenda mitindo ya nywele kwa wanaume na wanawake kunyoa. Sasa pale bei zetu ni kuanzia shilingi 2000 za Kitanzania. Huduma ya kuosha ni bure kabisa. Wana black, wana bleach na mambo mengine mengi sana. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na koteza polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pia pale kona ya kwenda Tandika. Kigamboni tupo Kigamboni Kibada shule. Tunaangaliana na shule ya msingi Kibada. Pia tuko Kigamboni Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Bana, karibu upendeze, fahari yetu tukiona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.